But we are in the process.
Na mtatupatia mgombea mmoja wa upinzani.
Hopefully, hopefully, hopefully.
Okay.
Hopefully. Because we know the only thing Ruto anategemea ni kwamba sisi tusambaratike.
Kama lini? Okay.
Tukisambaratika atapata two term. We are clear. And Kenyans will never forgive any of us. Eh?
Okay.
Because of the pain they are going through. Any of us ambaye anaweza kuruka. Ai, nadhani Wakenya watamuelewa vibaya sana.
Okay.
Na huenda akaenda peke yake. Eh.
Kwa hivyo itakuwa ni kama lini, mwaka ujao?
Sasa unajua hapo awali tulizungumza tukasema wengine tulikuwa kidhani by now tutakuwa tumeelewana. Wengine nasema tungojee. Let it remain our secret weapon when we shall do it.
Okay.
Yeah. At an opportune time we shall.
Okay. Okay. Na utasema hivyo hivyo kuwa mmeshikana hata ikiwa the candidate hatakuwa wewe.
Yeah. Nasema hiyo wazi. Lakini pia lazima tujue wengine wetu wanasema scientific, wengine wanasema consultation, wengine wanasema nini. I think uwazi upo pia.
Okay.
Kama vile tuli agree on Kibaki in 2002, it was obvious. We wanted to defeat our brother Uhuru Kenyatta na Mzee Moi, we had to use Kibaki.
Okay.
So we want to remove, make William Ruto one term, formula itawezekana. Nadhani it's almost getting clearer by the day.
Okay. Kuna madai serikali kupitia NIS imewawekea watu kwenye upinzani.
Now,
Nilisikia hiyo imesemwa hivi majuzi. Sijui kama hilo ni jambo, are you aware of that?
You see, by the way, National Security Intelligence Service is a very important service. It should not just be there to help William Ruto. Ni kama National Police Service under the Constitution, supposed to be there for the Kenyan people. So I want to remind the Director General of NSIS that he is not a William Ruto NSIS Director of Intelligence. He should be able to bring the country together, particularly when it comes to matters of national security, right? Na kuna swala ambalo lina implication ya national security, right? Lenye umuhimu zaidi kushinda kuweko na uchaguzi wa amani, uchaguzi ambao haingiliwi na professionals, because those are professionals, intelligence community are professionals, all right? So they should be, actually, in my view, they should be advising both William Ruto and us. That is the role of National Security Intelligence. Lakini ikiwa watagawanywa, watajaribu, watatumiwa kugawanya upinzani, then they are failing in their constitutional mandate.
Okay.
Hata hivyo, hatuogopi yeyote. Tuna wengi mashujaa. Kuna wengi na uzoefu.
Okay.
Kuna wengine wamefanya kazi kwa hiyo idara. Kuna wengine ambao wako kwa hiyo idara na wanatusaidiana na sisi.
Okay.
Tunajuana.
Your Excellency, ni kama unakiri ya kwamba ni ukweli kuna watu wamewekewa pale na serikali.
You can never rule it out.
Okay.
You can never rule out that. I mean, you can't.
Okay.
There's no way you can rule that out. No.
Okay.
No, William Ruto atatumia kila mbinu. Tunajua hiyo.
Okay.
Lakini ile most important anataka, ile chombo anataka kutumia ni kugawanya. Kama angeweza akampata Riggy G aseme atakuwa president wa Kenya, Kalonzo atakuwa president, Matiang'i atakuwa president, Kioni atakuwa president, Martha Karua president, kila mtu aende kwa debe. That is Ruto's plan.
Okay. Okay.
And if we fall into that trap, basi we'll have left, we have actually, more importantly, ambacho mimi binafsi kina nifanya kuwa na huzuni sana, na tukikumbuka vile vijana wetu wameuawa na wengine kuwa abducted, na wengine bado wanatishwa tishwa. Kwa hivyo siasa ya kutisha tisha lazima ikome. It cannot be. Nilitangulia kusema Kenya is not Nazi Germany. No. No.
Okay.
Alafu unakuja kuleta mauaji ya halaiki tena. I said before, here we have a team that is busy collecting and collating evidence. Kwa matamshi kama hii ya Sudi kwa mfano, kusema wataongezea kura.
Okay.
Those we are collecting all that evidence.
Okay.
And by the way, Kenya is still a member of the International Criminal Court.
Okay. Rais mstaafu, sasa tukimalizia hili swala, anadaiwa kuwa mfadhili wenu kama upinzani. Is it true?
Mfadhili. The only thing I know about Uhuru Kenyatta,
Hii mikutano mnafanya pesa inatoka kwa Uhuru Kenyatta. Wenye wanasema watamnyang'anya marupurupu yake, wanasema ni kwa sababu anawasaidia kufanya hii mikutano. Wanasema hii ni mikutano ya kuchochea serikali.
Nilisikia kina Sifuna wakijaribu kujibu hilo swali.
Yes.
Kwa walikashifu kama nyinyi Linda Mwananchi mnapatiwa pesa na Uhuru Kenyatta. I think Edwin Sifuna aliwajibu vizuri sana. Sisi vile tulivyo tuko na marafiki wengi sana. So kusema ni Uhuru Kenyatta anatufadhili it's wrong. If I remember when we called for the Azimio la Umoja One Kenya Summit, yeye akiwa mwanachama, we hosted it hapa kwa Command Center SKM.
Yes.
We had minimal expenditure, but we did what we did. Okay? So do we need Uhuru Kenyatta kufadhili mimi niende Yatta kwa shamba na kuita viongozi? I mean, I've been there. Don't you know Wakenya wengi wako tayari, wacha Uhuru Kenyatta. Pengine wakati itafika hata yeye tumwambie, pengine utusaidie, kwa mfano changa 100,000 kama wengine wanachanga. Ako na haki ya kufanya hivyo, lakini for now ni makosa kusema ati Uhuru Kenyatta ndiye anafadhili shughuli za United Alternative Government. Yeye kama again party leader wa Jubilee, he may want to say, okay, it's cheap in 100,000. Like there was an event in Narok juzi where the Secretary General Ole Kenta was having a homecoming kind of a thing. Even as a party leader of Jubilee anatoa shilingi zake kusaidia mpangilio kama huyo. There's nothing wrong with it. But again, kama pesa and the Political Parties Act, we are aware, kwa mfano William Ruto amekatalia na pesa za political parties ambazo are supposed to be given quarterly. Some of those funds are the ones that help political parties organize meetings. They don't need Uhuru Kenyatta kuwasaidia na hizo pesa.
Okay.
So hiyo maneno nakatalia mbali kabisa.
Okay.
Hakuna mambo kama hayo.
Your Excellency, as senior counsel, sheria inasemaje kuhusu a retired president?
Yeah.
Kwa sababu nasikia kuna sheria inasema 6 months baada ya kutoka kwa kiti cha urais anafaa kutoka kwenye siasa kabisa.
No, that's ridiculous. And even if there's such a law, which some people may want to use, there's Political Parties Retirement Benefits Act.
Yes.
I'm not a retired, I'm a former vice president. It has been said that I'm also subject to that kind of thing.
Yes.
But that cannot deny me my political rights. All right? So any law which says shut up your mouth is unconstitutional. You must, katiba yenyewe inasema that this is the supreme law of the land. Any other law which is inconsistent with the constitution is void. Yani haina mamlaka, is void to the extent of such inconsistency. So there's no way you can abrogate, or you can, hauwezekani ukajaribu kutoa haki zake za kikatiba rais mstaafu.
Okay.
In short and in brief.
Okay.
Haiwezekani.
Okay. So as a former vice president, wewe uko na your benefits uko nazo ama?
Oh, zimekataliwa mbali. Kwa hiyo nasema baada ya miaka 4 ile gari ambayo ninatumia kuweka mafuta.